Mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party TLP Agustino Mrema amejitokeza kwa mara ya kwanza hadharani tangu kufunga ndoa yake na Doreen Kimbi na kuelezea kuwa anatarajia kwenda fungate katika vivutio vya utalii nchini ikiwa ni moja ya jitihada zake za kuunga mkono mipango ya serikali ya kukuza utalii wa ndani. Mrema na mkewe Kimbi walifunga ndoa Machi 24 mwaka huu katika kanisa Katoliki la parokia ya Uwomboni, jimbo Katoliki la Moshi, tukio ambalo lilivuta hisia za watu wengi na leo amemtambulisha rasmi mkewe huyo. Akizungumza na vyombo vya habari leo Jumatatu Machi 28 mwaka 2022 mjini Moshi, Mrema amesema tangu kufunga ndoa ameendelea kupokea salamu mbalimbali za pongezi ikiwemo kutoka kwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Ni kumtambulisha mke wangu mpya, mpenzi wangu, yuko kushoto kwangu, anaitwa Doreen Agustino Mrema. Hilo la kwanza. Pili, naomba nimpongeze sana rais wangu Mama Samia kwa kunitumia salamu za heri, kunitakia maisha marefu na amani katika ndoa yangu. Naomba pia nichukue nafasi hii nimshukuru Waziri Mkuu kwa kuniunga mkono, kwa kunipongeza. Siwezi kuwataja wote walio nipa salamu, lakini natosha kuambia marafiki zangu walikuwa karibu na mimi wakati wa ndoa yangu, walionitakia kila la heri. Asanteni sana. Rais baada ya kusikia nimeoa, nimepata jiko, nimepata mtu wa kunisaidia ambaye tutasaidiana, alifurahi sana. Na kusudia kwenda Dodoma kumtembelea, kama ana ziada la kuniambia hapa atakapomwona mke wangu kule Ikulu ndio ataniambia kilicho moyoni kwake, lakini sio sasa. Isipokuwa ninachofahamu ni kwamba nisingeweza kuorganize tour hii mwenyewe na Doreen bila ushiriki wa serikali, kwa sababu kuna gharama zake. Natumaini Rais anajua, Wizara ya Mali Asili na Utalii inajua, na nikimaliza, kabla hata sijamaliza, tamtembelea Rais na Waziri wa Mali Asili na Utalii. Nadhani kama kuna la kuniambia wataweza kuniambia.
Safari ya mzee wangu kuwa kijana kama nilivyoahidi wa Tanzania ilianza siku ile ile mara baada ya harusi. Kwa hiyo nadhani mnamuona anaendelea kuwa kijana na bado ahadi yangu iko pale pale. Hakuna kitu kitakachonirudisha nyuma kwa sababu ilikuwa ni maamuzi yangu mwenyewe na maamuzi yangu huwa hayarudi nyuma. Mimi huwa niko na standing moja kwamba nikitaka kitu kinakuwa kitu, nikiamua kitu kitakuwa. Kwa hiyo ninachofanya sasa tu ni kumwomba Mwenyezi Mungu yale matamanio yangu anizidishie na anipe nguvu zaidi ili niweze kuendelea kumlea vizuri, na yeye ananilea kwa sababu sio mimi namlea peke yake, hata mimi mkiniona nimebadilika. Kwa hiyo mume wangu ananilea, tunaleana, tunasaidiana. Kwa hiyo ahadi yangu ya kuendelea kumwangalia awe kijana iko pale pale, na yeye kuendelea kuniangalia mimi nizidi kuwa mwanamke mzuri na mrembo kwake iko pale pale. Ni ahadi zetu.